Tanzania.
Hawapo kukutisha,
Uhamiaji Tanzania.
sio maadui.
Uhamiaji Tanzania.
Hawapo kukutisha.
Uhamiaji Tanzania. Wapo kukuwezesha kuishi kwa vibali, tena kukulinda usipatwe na hatari. Wapo kukuwezesha kuishi kwa vibali.
Coming for
Tourists.
tourists
And also to see
to see Tanzania. Tanzania is a beautiful country. Did you have a nice flight?
Possible flight.
Oh, welcome very much to Tanzania. I need glasses. Do you have visa with you, please?
No.
No?
I'm not supposed to get it on arrival.
Well, you are going to get here.
On arrival.
Okay. So please, visa on arrival, please.
Thank you.
Here's Julia. One page, right?
You are four together.
Yes, we are.
Okay.
So this one's mine. Julia, I'm going to give you yours. I'm sorry, I didn't know this was the time.
Can I have your passport, please?
Julia, hand her your passport.
Thank you. Bonjour. Comment ça va? Oh, good. Karibu. You speak Swahili? Ah, karibu Tanzania.
Tunakaribia, tunaenda ku mkutano wote.
Unakuja kwa holiday, mapumziko au kwa shughuli gani?
Ni kupumzika tu.
Kupumzika. Okay, asante.
For work, for transit, for work to Burundi.
On transit.
Yes, for Burundi.
Okay. And then on transit, then to which destination?
From here to Burundi.
Okay.
Kigoma and Burundi.
Do you have passports with you, please?
Yes. Yes.
Okay, you're welcome.
After Dar es Salaam, I'm going to Arusha.
To Arusha, then?
Yes, and from Arusha, I'm going to Kilimanjaro and Serengeti.
Okay. Wow.
And from back to Arusha. From Arusha, I'm going to fly to Zanzibar.
Oh. Tumekuja kwa ziara ya kawaida kabisa katika vituo vyangu vya kazi, idara ya uhamiaji. Kama mnavyofahamu, idara ya uhamiaji ni chombo cha ulinzi na usalama, kinafanya kazi chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi na kinafanya kazi kwa sheria ya uhamiaji sura ya 54 ya mwaka 2016. Idara ya uhamiaji ina majukumu makubwa sana kwa kulinda mipaka, kuhakikisha kwamba watu wote wanaoingia na kutoka wanaingia, wanakaa na kutoka nchini kwa kufuata taratibu na sheria. Sasa mtu yoyote mgeni, kwa mfano leo tuko hapa tuko uwanja wa ndege wa kimataifa Dar es Salaam, ni ziara ya kazi ya kawaida kabisa. Kama mmeona, mgeni yoyote ambaye anataka kuingia ndani ya nchi lazima awe na pasipoti ya taifa lake, pasipoti ambayo iko hai, lakini pamoja na hivyo anatakiwa kuwa na visa, na kama mataifa ambayo hayahitaji visa, basi mtu huyu atakuwa na pass au atapewa kibali hapa cha kuingia. Na mtu yoyote ambaye anaingia ndani ya nchi ni lazima afike kwa afisa uhamiaji aweze kukagua hati yake ya kusafiria, na afisa uhamiaji baada ya kupata maelezo kutoka kwa mgeni ndipo ataamua kumpa aishi muda gani na kwa madhumuni yale ambayo mgeni mwenyewe amesema ataingia hapa nchini. Sasa mgeni atapewa muda wa kuingia nchini, lakini akienda kinyume basi sheria itachukua mkondo wake. Kwa hiyo tunaona kwamba katika udhibiti wa uhamiaji tunatumia sheria. Wageni wote wanaoingia nchini lazima wafuate taratibu. Sisi Tanzania kama jinsi mnavyoiona ina mipaka mingi sana. Tumezungukwa na nchi 8 katika nchi nzima na mipaka yake ni mikubwa na mipana, lakini tuko katika mipaka yote. Tuna vituo zaidi ya 64, vituo vipo 80, lakini bado mipaka yetu ni mikubwa. Lakini tunafanya kazi kwenye mipaka yote na tunawataka wageni wote waweze kutumia utaratibu wa kuingia kwenye vituo rasmi vilivyorasmishwa kwa sheria. Kwa hiyo mtu yote ambaye atavunja sheria, sheria itachukua mkondo wake. Hatutaangalia kwamba mgeni huyu au Mtanzania yoyote akienda kinyume, hatutaangalia kwamba yeye ni nani au ni kiongozi wa aina gani, ni kwamba sheria itafata mkondo wake. Kwa hiyo mimi ninawaomba sana wageni wa Tanzania wote wanaoingia Tanzania, tunawapenda wageni, lakini pia sisi Watanzania wenyewe tuwe mstari wa mbele Kuonyesha ni jinsi gani ambavyo tunalinda sheria zetu na tunalinda nchi yetu. Wageni tunawapenda na tunajaribu kuangalia wageni waje kwa wingi, tukuze utalii na uchumi wa nchi yetu. Nchi yetu sasa hivi mnaona kwamba inajiendesha yenyewe kwa mapato ya ndani. Kwa hiyo tunawahitaji watalii kwa wingi, lakini kitu cha kwanza hawa watalii watafika hapa Tanzania kama kuna usalama. Tunahitaji wawekezaji wengi, lakini hawa wageni wawekezaji wakija hapa lazima wakute kwamba kuna usalama. Hakuna uwekezaji ambao utafanywa ndani ya nchi kama usalama hakuna. Kwa hiyo mimi ninawaomba Watanzania wote kwa pamoja, pamoja na wageni wanaoingia ndani, tulinde amani yetu. Tanzania ni nchi ya amani na nchi ya kujivunia. Tanzania ni nchi ambayo mmeiona sasa hivi hata hatuna COVID-19, nchi ambayo sasa hivi tuko tunafanya kazi zetu vizuri kabisa. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania wote ambao wanawaalika wageni kuja kutembea Tanzania au wanakuja kufanya shughuli yoyote hapa Tanzania, wageni hawa ni lazima hawa wenyeji wajihakikishe hawa wageni wanakuja kufanya nini hapa Tanzania. Na watapokuja hapa Tanzania lazima wafanye zile shughuli ambazo wamesema wenyewe kwamba watakuja kufanya shughuli zile zilizowaleta. Wakienda kinyume na vile, basi pia na sisi tutafuatilia na tunafanya doria za mara kwa mara. Tutachukua hatua kali kwa wenyeji pia ambao wanaleta wageni ambao wanawalinda wanaenda kinyume cha taratibu hapa nchini kwetu. Na tuwe Watanzania wote walinzi wa nchi hii, na tupo kwenye kipindi sasa hivi cha uchaguzi, tuhakikishe kwamba nchi yetu ina amani na tunamaliza salama kipindi cha uchaguzi. Lakini pia tutaongeza nguvu za ulinzi na usalama, sio kwa sababu ya kipindi cha uchaguzi tu, lakini ni kipindi ambacho tutaendelea sasa na hata kesho. Ninawaomba sana Watanzania tufanye kazi kwa pamoja, tushirikiane. Mtu yeyote ambaye anapata taarifa zozote za mgeni ambaye haeleweki atupe taarifa. Tuna ofisi mikoa yote na wilaya zote na mipaka mikubwa inafanya kazi na mipaka yote inafanya kazi. Atoe taarifa kwenye ofisi za uhamiaji au pia kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Tunafanya kazi kwa ushirikiano kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Uhamiaji hatutafumba macho na hatutamwogopa mtu yoyote ambaye ataenda kinyume cha utaratibu wa sheria na kanuni za uhamiaji. Mipaka yote inafanya kazi, mingine inafanya kazi masaa 24, mingine inafanya kazi masaa 12. Kwa hiyo tuko macho. Ninawaomba sana Watanzania, ninawaomba sana wageni ambao pia Watanzania wanawalika wageni, tufuate taratibu.